Ambapo nilikuwa nikizungumza hapa awali, nilizungumzia mambo ya kioo cha jamii na nimefurahishwa namna ambavyo pia Bwana Charles ameweza kutoa kauli zake. Ni kweli kwamba viongozi wetu hasa lazima wao wenyewe waweze kutuongoza kwa matendo mazuri. Wanafaa kutuongoza kwa kuhakikisha kwamba wao ndio wanatimiza na wanazingatia maswala ya maadili. Lakini unapopata kwamba sasa viongozi wenyewe ndio hao ndio wamekosa maadili, basi wale wafuasi wao moja kwa moja wataona, kwa sababu hawa ndio wanatuwakilisha na sisi pia basi itabidi tuwe hivyo. Lakini ningependa kupanua mawazo yetu zaidi kuhusiana na haya ambayo yanafanyika Bomas, kwamba hawa viongozi wetu ndio hao hao sisi tumewachagua. Tumetoka kuwachagua, Tumewachagua pamoja na haya mabaya yao. Tunajua kwamba kwa njia moja au nyingine hawafanyi hivi kwa mara ya kwanza Bomas. Wamekuwa wakifanya hivi katika vikao mbalimbali popote pale. Kama umekuwa ukifuatilia katika constituencies mbalimbali, umeona kwamba kumekuwa na mivurutano ya hapa na pale, watu kushikana kosi za shati, watu kutaka kulimana hata na makonde. Kama uliangalia Jamhuri juzi, waliweza hata watu ikabidi vurumai ikatokea. Hii inamaanisha nini? Sisi jamii, hawa viongozi wanatuwakilisha tu moja kwa moja. Tabia zetu hizi ambazo zipo mashinani hapa ndizo zile ambazo tumepeleka pale Bomas sasa hivi. Hivyo ombi langu kwa IEBC ni kwamba wahakikishe usalama umedumishwa, wale wa kushughulikia, wale ambao wanafaa kuwa pale ukumbini wabaki wale ambao wanafaa kuwa pale. Tusikubali kuruhusu mmoja wawili, mwishowe tutaruhusu kila mtu, na tukiruhusu kila mtu pale katika ukumbi, basi mchuzi ndio hivyo, tutakuwa tumezidisha maji na sasa urojorojo wake na utamu wake hautakuwepo.